Mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Basi ndugu zangu, kama vile mtoto mdogo anavyokuwa anapitia hatua moja kutoka hatua moja kwenda nyingine, hivyo hivyo na sisi ndivyo safari yetu ya kiimani ilivyo. Na sisi tunakuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Ndio maana Paulo muda mwingine alikuwa anasema sasa hatuwezi tukawa kama vile mtoto anapopewa maziwa afu baadaye anapewa chakula. Kwa hiyo hivyo hivyo na sisi pia imani yetu ina hatua za ukuaji. Tunapokuwa vijana huwa tunatamani sana kuona utaratibu katika maisha yetu. Tunatamani sana kuona uwiano katika maisha yetu. Mahangaiko yote ya vijana yanajionyesha katika kukosa. Kuna kitu kijana anakitafuta, hajui kukipa jina, hajakipa msamiati bado. Anatafuta uwiano, anatafuta uwiano kati ya akili yake, uwiano kati ya utashi wake, uwiano kati ya hisia zake, ziwe pamoja, zitafute ni kitu gani ni cha muhimu katika maisha na ziungane zote kwenda kukifata hicho kitu. Lakini tunapokikosa basi ndipo mahangaiko yanapoanza. Ndugu zangu, tunapokuwa katika mahangaiko haya tunagundua kwamba hasa tunapokuwa vijana kwamba amani ya moyo inapatikana pale ambapo tunakuwa na dhamiri safi mbele za Mungu. Lakini kadri tunavyoendelea kukua tunagundua kwamba sio hivyo tu. Amani ya moyo haipatikani pale tu tunapokuwa na dhamiri safi mbele za Mungu, kwa sababu siku zote hatutaweza kuwa na dhamiri safi mbele za Mungu, kwa sababu sisi ni wana Adamu. Adamu inamaanisha udongo. Tumeumbwa kutoka katika udongo, tumeumbwa kutoka katika tope. Sisi ni watepetepe, tuna uwezo wa kuanguka. Mafundisho ya kanisa yanasema dhambi ya asili. Tuna mwelekeo wa kutenda dhambi, we are inclined to sin, inclinatum ad peccatum. Kwa hiyo kwa namna hiyo ni vigumu sana kuwa na dhamiri safi mbele za Mungu siku zote. Ndio maana tunaungama, tunasafisha roho zetu, lakini tunajua zitachafuka baadaye, lakini hatuachi. Tunafua kanzu zetu za roho, lakini tunajua tunaenda kuziweka tena katika matope, lakini hatuachi. Tunafuta karatasi zetu za kiroho, lakini tunajua tutazichora tena na dhambi, lakini hatuachi. Experience zote hizo zinatufundisha kwamba ndio hapo sasa kadri tunavyokuwa katika imani tunagundua kumbe sio tu kuwa na dhamiri safi mbele za Mungu ndio kunatufanya tuwe na amani ya moyo. Amani ya moyo inapatikana pale tu ambapo tutakuwa na imani thabiti juu ya tumaini lisilokufa la Mungu anayeokoa. Amani ya moyo inapatikana pale tu tutakapokuwa tunamtumainia Mungu katika wokovu wetu na hatujitegemei sisi wenyewe. Amani ya moyo inapatikana pale tunapogundua kwamba bila huruma ya Mungu sisi hatuwezi kitu. Amani ya roho inapatikana pale tunapogundua kwamba Yesu aliyosema, pasipo mimi ninyi hamwezi chochote. Tumsifu Yesu Kristo. Ndiyo maana sasa lazima tubadilike, lazima tuangalie kila kitu kutoka katika jicho la imani. Ndio maana ni lazima tuangalie kila kitu kutoka katika jicho la huruma ya Mungu. Wakina mama huwa wanakaa kipodozi hivi kanaitwa maskara. Hako ka maskara huwa wanakapaka kwenye macho na kwenye kope hizi. Lakini maskara kwa Kispanish inamaanisha mask, inamaanisha barakoa, inamaanisha ni kitu ambacho mtu anakitumia, anafunika uso ili aweze kubadilisha muonekano. Sasa huwa zinatumika sana katika maonyesho, katika michezo, mtu ambapo anataka kufunika uso wake asitambulike yeye ni nani. Mask, maskara. Ndugu zangu, tukishachukua maisha tukayaangalia yote katika jicho la imani, tutagundua kwamba kila tatizo tunalokutana nalo katika maisha, kila shida tunayokutana nayo katika maisha, hata dhambi zetu wenyewe, kumbe ni njia ambazo ni maskara ambayo Yesu anaipaka, anajifunika, alafu anakuja ili aweze kutukomboa. Ni nafasi, ni mkutano huo, ni stendi ambapo tunaenda tunakutana na Yesu. Upendo wa Mungu ni wa ajabu, na upendo wa Mungu unazishinda hata akili zetu. Imagine Mungu hadi anaamua sasa kuja katika dhambi zetu, anavaa maskara hiyo, anajifunika katika dhambi, katika udhaifu, ili aje atuokoe. Maskara hiyo ndio ilimfanya Yesu akaivaa, akamfuata mwana mpotevu huko ambako alikuwa ameenda. Mwana mpotevu alivyoangalia moyoni akasema, nitaondoka, nitaenda kwa baba. Ni kitu gani kilimpa hiyo turning? Ni Yesu alizungumza naye, alikutana na Yesu amevaa maskara, kwamba hata katika udhaifu wetu tunakutana na Mungu. Maskara hiyo ndio ilimfanya Petro hata baada ya Kana Kristo mara tatu. Lilivyowika jogoo, Yesu alivyomtizama tu, hapo akili ikaklik. Yesu akamwangalia, akajua kwamba kumbe hii sio ni maskara hii, Kristo anazungumza na mimi. Maandiko yanasema akalia sana. Ndugu zangu, chochote tunachokutana nacho, iwe katika shida, iwe katika tabu, iwe katika mahangaiko, iwe katika kazi, iwe katika familia, vaa miwani ya Kristo, yaangalie yote kwa jicho la imani. Mara ngapi tunahuzunika pale mtu anapokuwa ametukosea? Mara ngapi tunahuzunika pale mtu anapokuwa ametusaliti? Mara ngapi tunahuzunika pale ambapo tumaini tuliloliweka kwa mtu hatulirudishi? Tunasikitika, lakini baada ya muda tunakuja tunagundua hapa ni Mungu alikuwa ananisaidia. Hapa ningeumia vibaya sana. Huyu mtu asingenisaliti sasa hivi, angenisaliti sehemu ambayo nisingeweza kuwithstand stress ambazo nazipata sasa hivi. Huyo ni mtu ambaye anatazama yote katika jicho la imani. Ndio maana vijana wanaimba angeniua yule, kwa sababu wanajua hapa sasa wameshagundua kumbe sasa ni maskara hii. Shida unayoipata sasa hivi Mungu amekuwekea katika shida hiyo ikusaidie kujua kwamba sasa hivi walau una wafadhali, angeileta baadaye au angeileta kabla, kusingekuwa na uwezo wa kuwithstand. Hayo ni machache tu katika mahusiano yetu ya kijamii. Lakini tuingie katika dhambi, maanake tumeshasema tukishavaa miwani ya imani, tukishagundua kwamba amani ya moyo wetu haipatikani tu pale dhamiri yetu inapokuwa safi mbele ya Mungu, lakini inapatikana pale tunapokuwa na imani thabiti juu ya tumaini lisilokufa la Yesu anayeokoa. Tukishavaa miwani za namna hiyo, tuangalie hata mfano katika dhambi. Tumsifu Yesu Kristo. Ni wangapi miongoni mwenu mlishawahi kufanya kadhambi kadogo? Dhambi siku zote huwa ina sifa mbili. Kwanza kabisa inakuaibisha, alafu pili inakupa unapata hofu na unapata aibu. Ni wangapi mlishawahi kufanya kadhambi ambako kanaonekana kakubwa, kakakupa hofu, kakakuaibisha, lakini baadaye umekaa umetulia, Mungu ameshakusamehe, unaanza kufikiria, unasema Mungu wangu, asante kwa sababu nimefanya dhambi hiyo, kwa sababu usingeniaibisha ukanipa hii hofu sasa hivi ningeendelea, ningezoea hiyo dhambi, na baadaye mbele kidogo ningefanya dhambi ambayo ingekuwa kubwa zaidi, ingeniaibisha zaidi na nisingeweza kuwithstand. Yesu anakuja amevaa maskara katika dhambi yako hiyo, anakuja na kuokoa. Ni wangapi mlishawahi kufanya vidhambi vingine huko kazini, katika familia, katika ndoa, katika kazi, umefanya kadhambi kadogo, anaweza kakawa hata ni kakubwa sawa, lakini hako kadhambi baadaye kakakuletea hofu, kakakutikisa kidogo, ukaona kumbe hapa kazi yangu inawezekana ingeharibika, ndoa yangu ingewezekana ingeharibika, wito wangu ungewezekana ungeharibika. Lakini baadaye ukishakuja ukakaa ukatulia, ukafikiria, ukasema Mungu asante kwa kuwa umenionyesha hilo, kwa sababu usingenipitisha katika dhambi hiyo, usingeruhusu nipite katika dhambi hiyo, ningezoea na baadaye ningefanya dhambi kubwa zaidi ambayo ingeweza kuleta athari kubwa zaidi katika kazi, katika kampuni, katika ndoa, katika jumuiya ambayo nisingeweza kulikava. Mtu anayefikiria hivyo ni mtu ambaye anayeangalia yote kupitia katika jicho la imani. Na tukishajua hivyo, ndo maana Paulo anasema sasa, ni kitu gani sasa kitanitenga mimi na upendo wa Kristo? Ni nini kama naona kila kitu katika jicho la imani? Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu, tuvae miwani za matumaini. Tuangalie kila kitu kinachokuja katika maisha yetu kupitia jicho hili. Hamna kitu kinamuumiza Roho Mtakatifu kama Mkristo ambaye hatambui katika mazingira yake kwamba kuna njia Mungu ameziweka aweze kumsaidia. Hamna dhambi inamsononesha Roho Mtakatifu kama hiyo, kumkatia tamaa, yani kutokuangalia, kuwa kipofu kwa kuangalia kwamba hapa Mungu anataka kunisaidia, ili nimepata ile tatizo, lakini kumbe ndani yake Yesu amevaa maskara, anataka nisaidie. Tufungue macho yetu, tumwombe Mungu atusaidie, tuangalie kila kitu kwa jicho la imani. Tumsifu Yesu Kristo.